A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mfuatiliaji wa video zetu, leo ni siku nyingine ambayo tutakwenda kuangalia kipengele cha pili cha mada yetu inayozungumzia kuhusu saa halisi. Kama ambavyo tumesema ya kwamba hizi saa tunazozitumia mkononi sio saa halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ndani ya Qur'anul Karim. Na kwa kuwa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha ya kwamba chanzo cha kuhesabu nyakati tutakipata kutoka kwenye suratu Yunus kwenye aya isemayo huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab. Kwa hiyo ili tuweze kujifundisha saa halisi ni ipi, ni lazima tuanzie kutoka kwenye jua kisha tuje kwenye mwezi. Tukitoka kwenye mwezi sasa ndo tutajua hizi saa tunazozitumia hasa zimetengenezwa vipi mpaka ikawa dakika ni 60, sekunde ni 60, kutoka pointi mpaka pointi lazima zisome dakika 5. Tutakuja kujua. Na je, ni ipi saa halisi ambayo sisi tulitakiwa tuitumie, na hii ya mkononi tutumie tu kama direction ya saa halisi. Tutakuja tuone. Ndugu yangu mtazamaji, katika video iliyopita ambapo tulisoma kipengele cha kwanza kuhusu jua, tukasema ya kwamba jua lina vituo 12. Ukirejea katika Suratul Buruj, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema wassamai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu yenye buruj. Mufassirina, wafasiri wa Qur'anul Karim wamesema buruji maana yake ni vituo vya jua ambavyo vinatengeneza miezi 12. Na zipo akwali nyingine kuhusu buruji, na hapo wanazuoni wamezitaja buruji hizo. Nikukumbushe ili darasa la leo uweze kulielewa zaidi. Wamezisema buruji hizi zipo 12. Buruji hizi zipo 12. Buruji ya kwanza ni Hamal. Hamal yaani ni buruji nyota ya punda. Kisha ya pili ni Thaur, yaani ng'ombe. Kisha ya tatu itakuwa ni Jauza, yaani pacha. Kisha ya tano, ya nne atakuwa ni Saratani, yaani kaa. Kisha ya tano atakuwa ni Asad, yaani simba. Kisha itakuja ya sita atakuwa ni Sumbula, ambao ni shuke. Halafu atakuja Mizan. Mizan ambapo ni mizani. Kisha atakuja Aqrab, ambapo Aqrab ni nge. Kisha utakuja Qaus. Qaus ni nyota ya mshale. Halafu utakuja Jaddi, hii ni nyota ya mbuzi. Kisha utakuja Dalwu, hii ni nyota ya ndoo, halafu tamalizia Hut. Hut hii ni nyota ya samaki. Tulielezea katika video iliyopita ya kwamba vituo hivi 12 ni sawasawa na miezi 12. Lakini ni miezi gani hiyo 12? Tukasema miezi hii 12 hatuwezi kuhesabu kwa January, February, March, April, May, June, July, Agosti, September, October, November, December. Tukihesabu hivi ni lazima tutafikia wakati tutapoteza uhalisia wa jua lilipo, na tukikosea tu kwamba jua liko wapi, vile vile ni lazima totally tukosee mwezi ulipo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, ya kwamba miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatambulika ni miezi 12. Miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia ni ile miezi Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani na mengineyo. Hii ndio miezi inayozungumziwa. Kwa hiyo sasa tukitumia miezi hii kwa vyovyote vile ni lazima tu tutakwenda sawa sawa. Na hapa nikakupa siri, si rahisi mtu kukusomesha haya akakuwekea bayana, lakini kwa sababu mimi nataka nikakufundishe, na kama unajua nataka nikakukumbushe ya kwamba kila tunaposema mfungo mosi, basi jua linakuwa katika nyota ya kwanza, yaani nyota ya punda. Kuna wanaosema inapoingia Shawwal jua linakuwa katika saratani. Kuna wanaosema hivi, ikiingia Shawwal jua linakuwa katika saratani. Lakini uhalisia ni kwamba kama itakuwa Shawwal jua lipo katika saratani, ukichukua satellite ukaangalia haulikuti katika saratani, au ukiangalia juu mpangilio wa hizi nyota jinsi zilivyo, jua hulikuti katika saratani. Lakini unapoingia mwezi wa Shawwal ukiangalia juu mpangilio wa nyota unakuambia jua lipo katika Hamal. Kwa hiyo Dhulqaada ambayo ni mfunguo pili, jua litakuwa katika burji ya pili ambayo ni burji ya Thaur, yani burji ya ng'ombe. Na hivyo hivyo ikifika Dhulhijja itakuwa Jauza, ikifika Muharram itakuwa Saratan, ikifika Safar itakuwa Asad, Rabiul Awwal atakuwa Sumbula, Rabiul Thani atakuwa Mizan, Jumada al-Ula atakuwa Aqrab, Jumada Thani atakuwa Qaus, Rajab atakuwa ni Jaddi. Na sasa hivi leo ni mwezi 28 Rajab. Jua ukiangalia juu mpangilio wa nyota jinsi zilivyo, utalikuta jua liko katika Jaddi, lakini mwishoni linataka kuondoka sasa. Na ukichukua kama una chombo cha satellite, basi pia vile vile utalikuta jua lipo katika Jaddi. Lakini kama tukihesabu January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, na sasa hivi ni January, jua utalikuta lipo katika Dalwu. Kwa mahesabu hayo jua lipo katika Dalwu. Ukihesabu hiyo January, February, March, April, May, June, July, kila tarehe 21 au 22. Na usomaji huu ni usomaji wa uongo kwa sababu jua bado halijatoka katika Jaddi. Kwa hiyo hapa ni wazi ya kwamba saa za kweli ni kutumia miezi ya Kiarabu, Mfunguo mosi, mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne. Tukitumia hivi tutaweza sasa kwenda kuona hizo saa zinazotumika ni zipi na zile tunazosema ni za uongo ni zipi. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, tukisoma elimu hii, elimu ya nyota, kwa elimu iliyopokelewa kwa mafundisho ya Kiyahudi, tunaambiwa katika kila buruji moja jua linakaa siku 30. Yaani katika Hamal jua litatimiza siku 30 ndio lihame lije katika Thaur, na hapa litakaa siku 30 ndio lihame lije katika Jauzaa, na hapa litakaa siku 30 ndio lihame lije katika Saratani, yaani Kaa. Na ukija sasa kiuhalisia kwa kupitia Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuja kugundua ya kwamba jua katika kila buruji halikai siku 30. Katika kila buruji jua linakaa siku 29 tu na sio siku 30. Katika kila buruji jua linakaa siku 29 tu na sio siku 30. Nakupa siri sasa. Kwa nini wazungu waseme katika kila buruji jua linakaa siku 30? Kwa nini? Ni kwa sababu wametengeneza kanuni ya kiulimwengu, wamesema duara zima lina nyuzi 360. Na kama ni hivyo basi, ili jua liweze kutimiza miezi 12 linatakiwa liwe limeweza kutimiza nyuzi 360. Sasa kama wasiposema linakaa siku 30 katika kila kituo, hawawezi kupata digrii 360. Kwa sababu ukichukua 30 ukizidisha kwa 12 utapata 360. Hebu tuprove sote tuone. Buruji ni 12. Katika kila buruji jua linakaa siku 30. Ukimara 2 na 0 0, 1, 0 na 1 ni 0, 3 na 2 ni 6, 3 ukimara na 1 utapata 3. Ukija hapo unajumlisha 0 jumlisha 0 inakuwa 0, 0 jumlisha 6 itakuwa 6, 0 jumlisha 3 itakuwa 3. Ala, kumbe jua likikaa kwenye kila buruji moja, kwa jumla ya buruji 12 tutakuwa tumeweza kupata nyuzi 360. Fikra hii sio fikra ya kweli. Si kweli kwamba kila duara lina nyuzi 360. Si kweli. Duara halina nyuzi 360. Nikisema haya nitaonekana kama nimechanganyikiwa hivi. Ndo akili za watu zitasema hivyo, huyu mwana mathematics katokea wapi? Anasema eti duara halina nyuzi 360. Ndiyo. Na ndio maana mwaka mzima ukihesabu kwa siku za kizungu utapata tofauti na mwaka ambao tunahesabu kwa siku za Kiarabu, ni tofauti. Duara zima lina siku ngapi? Katika miezi katika vituo 12, kila kituo jua linakaa siku 29 tu. Ukimara ni 18, 9 mara 1 ni 9, 2 mara 2 ni 4, 2 mara 1 ni 2. Ukijumlisha hapa ni 8, hii na hii ni 3 na hapa ni 3. Kwa hiyo duara zima lina nyuzi 338. Uwe umekubali uwe umekataa, huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo jua kwenye kila buruji moja, jua linakaa siku 29 ndio linatoka linaingia katika buruji nyingine. Ndugu yangu mtazamaji, sasa tumeshajua hivi, na sasa hivi tuko kwenye mwezi wa Rajab, tuko katika mfunguo wa Rajab mwezi 28. Kwa maana hiyo kama ni mwezi 28, na sasa hivi si mwezi 28, ni mwezi 29, kwa sababu muda huu naifanya hii video ni saa 6 kasoro ya usiku. Kwa hiyo jua litakuwa lipo katika jadi, mfunguo 10. Jua lipo katika jadi hapa, ndio lipo mwishoni mwishoni, linataka kumalizia liingie katika dalu. Mwezi wa Shaabani jua litakuwa lipo katika dalu, na mwezi wa Ramadhan jua litakuwa lipo katika Hut. Sasa tunataka kujua mwezi upo wapi? Hili ndio darasa ambalo utakuwa uwe nalo makini. Tunataka kujua mwezi upo wapi. Ukitaka kujua mwezi upo wapi, unachukua siku ya leo ambayo ni mwezi 29, unajumlisha na siku hiyo hiyo tena 29, kisha unajumlisha 5. Narudia tena, ukitaka kujua mwezi upo buruji gani katika hizi buruji 12, unachukua tarehe ya leo ambayo ni tarehe 29 ya Kiarabu, unaijumlisha kwa yenyewe, alafu unaongeza 5. Hii 5 ni grade, tutakuja kuifafanua hapo mbeleni. Hii 5 imechukua nafasi gani? Tukijumlisha 18, 23, shika 2, hii na hii ni 4 na hii 2 ni 6, tunapata 63. Tukizijumlisha hizi tunapata 63. Hizi 63 katika kila buruji unaacha namba 5 na unaanza pale jua lilipo. Ndio tukasema ukiwa hujui jua lipo wapi, hauwezi kujua mwezi upo wapi. Kwa hiyo jua lipo katika jadi. Kwa hiyo tutaanza kudondosha tano zetu katika jadi. Tutaanza hapa 5, hapa 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 63, 63. Kwa hiyo ala, hapa tulipoishia ndio mwezi ulipo. Kumbe mwezi nao pia upo kwenye buruji ya jadi, yani pia mwezi sasa hivi upo katika nyota ya mbuzi. Na ndio uhalisia huo, ndugu yangu mtazamaji, huo ndio uhalisia. Katika darsa inayokuja insha Allahu taala nitakuelezea kwa nini ikifika mwezi 29 jua linakuwa buruji moja na mwezi, ni kwa nini, na je kuna athari gani duniani inakuwepo ya wazi wazi kwa macho yako unaona kwamba ikifika mwezi 29 kuna tukio linatokea. Hilo pia nitakuja kukwambia insha Allahu taala. Tunachotaka sisi ni kukubainishia wewe ndugu yangu mtazamaji, usije ukabeba fikra za kishirikina. Kama hauja subscribe, subscribe sasa. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi